Naitwa Ali, karibu kwenye wangu na Dr. Mohamed tupige na story namna ambavyo ameona mechi za ligi kuu, lakini pia kubwa zaidi kuhusiana na klabu ya Al Hilal kuomba kucheza kwenye ligi yetu, na rasmi shirikisho la soka la miguu Tanzania TFF limekubali ombi lao. Dokta, tuko vizuri?
Niko vizuri, niambie ndugu yangu.
Wema.
Ah, kwema, leta habari.
Unaona mambo yameendelea kutaradadi. Mama amesaini ujenzi wa uwanja wa ambao tutatumia kwa ajili ya AFCON una thamani ya bilioni 286.
86.
Hii unaizungumziaje?
Yes, nilikuwepo kwenye tukio pale ofisi za wizara muda mfupi uliopita. Dr. Damas Ndumbaro, waziri wa zamana, pamoja na naibu waziri mwenzie Mohamed Hamisi Mwinjuma, lakini nazungumzia katibu mkuu wa michezo Gerson Msigwa, mkurugenzi wa michezo nchini, namzungumzia Ali Mayai Tembele, mkuu wa mkoa wa Arusha bwana Mheshimiwa John Mongella na viongozi wengine waandamizi wa serikali pamoja na wachama walikuwepo, lakini kampuni CRJE ambayo ni kampuni ambayo inajenga reli ya standard gauge, reli hii ya mwendokasi kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza, ndio ambao wamepewa tenda hiyo au kandarasi hiyo ya miaka miwili mpaka mwaka 2025 uwanja umekamilika pale jijini Arusha, ambao utaweza kuwa na uwezo wa kuchukua capacity ya mashabiki 30,000 kwa wakati mmoja ambao wanaweza kukaa. Uwanja wa kisasa kabisa, na mkandarasi amepewa masharti mazuri ambao ni favorable kwa nchi ili uwanja uweze kukidhi vigezo kwa maelekezo ya Dr. Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kile ambacho alikiahidi kwamba kuelekea AFCON kuna viwanja zaidi ya viwili atavijenga, mojawapo ni cha Arusha, kingine kitakuwa Dodoma, kwa ajili ya kukidhi matakwa ya CAF na FIFA kuelekea ufunguzi wa mashindano makubwa kwa ngazi ya kimataifa, maana yake AFCON mwaka 2027, ukizingatia Tanzania na Kenya, Uganda tumepewa fursa ya kuweza kuhost mashindano haya, yatafanyika hapa na za Cuba na Kupa. Ufunguzi utakuwa ni Benjamin William Mkapa siku hiyo, mechi ya kwanza kabisa itafanyika Benjamin William Mkapa, kwa sababu Tanzania ndio timu, ndio nchi kubwa ukanda huu wa CECAFA. Lakini unazungumzia Tanzania ndio nchi ambayo ina mashabiki wengi of course wa mpira wa miguu, lakini Tanzania ndio nchi ambayo ukiangalia kwa hivi karibuni kwenye medani ya kimichezo tume make headline, kwa sababu ukiangalia tumeingia AFCON zaidi ya mara tatu, mwaka 80, 2019, 2022, 23 tumeingia, na msimu ujao pia tukaingia. Kwa hiyo tulikuwa pale na Mheshimiwa Waziri Damas Ndumbaro muda uliopita, ameelezea vizuri kabisa dhamira yake, na mwenyekiti wa kusimamia ujenzi katika ujenzi mkubwa wa uwanja atakuwa ni mkuu wa mkoa wa Arusha bwana Mheshimiwa John Mongella. Atakuwa anafuatilia kwa kila step, kila hatua, kokoto zimewekwa vizuri, simenti imewekwa vizuri, haijapunjwa, hakuna upigaji, nondo zimewekwa kadhaa ili tusiongezewe sifuri, unaelewa. Kwa hiyo tushukuru Mwenyezi Mungu, tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kujalia hilo, na itaendelea kuitengeneza Tanzania iwe ni sehemu salama ya kuwa na eneo zuri ya viwanja vya michezo. Sasa tutakuwa nao vitatu mpaka vinne ambako nchi zingine za majirani zitakuwa zinaomba kuja kucheza hapa Tanzania, kwa sababu tayari tutakuwa ni nchi ambayo tunaweza kuhost mashindano. Hata World Cup itafikia kipindi tutahost kama tuna Benjamin Mkapa, tutakuwa tuna Arusha, lakini pia tutakuwa tuna Dodoma, tuna Zanzibar kule Amaan Complex. Kwa hiyo ni jambo jema, na sisi wadau wa michezo, na mimi kama Dr. Mohamed Hamisi nimepongeza sana na nimeshukuru Mungu kwa ile ambalo limefanyika serikali.
Tuzungumzie issue ya Al Hilal kucheza ligi kuu Tanzania bara, lakini kwa sharti moja kwamba wao watakuwa wanacheza kama mechi za kirafiki, matokeo yao yoyote hayatojumuishwa kwenye kuongeza pointi kwa timu pinzani, aidha kumuongezea pointi yeye mwenyewe. Hii kwako unaitafsiri vipi?
Mimi binafsi ni jambo jema kwa sababu wenzetu wana matatizo ya kisiasa, wana machafuko nchini kwao, vita inaendelea, na ukiangalia ukanda huu wa CECAFA, nchi pekee ambayo ni historia. Unajua toka zamani enzi za uhuru, Tanzania ndio timu pekee, ndio nchi pekee ambayo tulikuwa tunapokea wageni. Machafuko yakitokea kwao tunawapokea hapa, lakini pia tulikuwa Tanzania kidiplomasia ni nchi ambayo imehusika kwa moja au nyingine kukomboa, kuwa mkombozi wa nchi nyingi za ukanda wa Afrika, ukanda wa SADC, Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo historia inaendelea kujirudia. Unaona hapa palipotokea machafuko juzi hapa, chuo kikuu cha Sudan, nchini Sudan cha afya, kikaamua kutoa wanafunzi wao kikawaleta Muhimbili hapa. Tuna trend ilitembea hapo, wadada wazuri wanasoma Muhimbili kutoka Sudan. Ni mahusiano mazuri ambayo nchi nao, lakini pia ni amani ambayo tunao kama taifa, tunaendelea kujivunia na tunaitunza tunaitunza kama mboni ya jicho. Lakini pia kuja kwa hili la Sudani, ligi kuu imesimama kimichezo, shirikisho zinawasilia Tanzania na kule, maanake TFF na kule, wao kama wameomba, sisi kina nani tuwabishie.
What if ingekuwa sisi tungenyimwa, ingekuwaje? Kwa hiyo sisi tunawapokea timu ya Al Hilal Omdurman ya Sudan, ni timu nzuri, tunajua itatoa changamoto nzuri kwenye NBC Premier League. Kuna vitu vitaongezeka kwenye NBC Premier League, una pamoja na waamuzi wao. Mwamuzi ambaye amechezesha AFCON, kuna waamuzi kama watatu wachezesha AFCON msimu huu. Ile mechi ya Kongo na kama nakumbuka ilikuwa Kongo na Morocco, walichezesha mwamuzi kutoka Sudan ambaye anaishi Kariakoo, mimi namfahamu, ni Msudani yule. Kwa hiyo wana weledi, wana professionalism nzuri, wakiwepo hapa watatusaidia, wao watajifunza na sisi pia tutajifunza kutoka kwao kama wana cha ziada. Kwa hiyo mimi nadhani ni jambo jema kuwakaribisha kama wageni. Ukiangalia pia Uingereza, kuna nchi zinatoka Scandinavia, nchi za Scandinavia kuna kwa mfano Wales, Cardiff City, Leicester City, zile hazitoki Uingereza per se, zinatoka kwenye pembezoni mwa Uingereza, lakini zinaomba kushiriki EPL na zikaweza kukubaliwa. Kwa hiyo kwa Tanzania kuleta hii Al Hilal Omdurman ipate chachu, iendelee kupata mechi fitness kwa NBC Premier League ni jambo jema kuzingatia ligi yao kwao imesimama kwa sababu ya machafuko ya kivita. Kwa hiyo kuna kitu kitaongezeka. Watu wanaifuatia Al Hilal Omdurman, wanataka kuifuatilia NBC Premier League. Kwa hiyo ule ubora namba 5 barani Afrika unaendelea kujidhihirisha kwa macho. Kwa nini wasinge opt Uganda, wakaopt Kenya, ila wameomba Tanzania? Ni kwa sababu ya aina ya mpira ambao umekuwa, soka letu Tanzania limekuwa sana, Simba na Yanga watuheshimisha. Umeona kimataifa tumepeleka timu mbili zote zimeingia robo finali kwa historia ya nchi kwa mara ya kwanza. Sisi ni kina nani? Afrika nzima kuna timu nyingi sana, lakini leo Tanzania timu mbili zimeenda robo finali. Maana yake ni credit kwa taifa. Maana yake Afrika, dunia inatutazama kwa macho mawili kwamba wao Tanzania kuna swala la mpira, mpira wetu unakwenda viral, mpira wetu unakuwa. Kwa hiyo ni jambo jema, hata wao tunawashawishi kwa namna moja kwamba okay, kumbe ligi namba 5 barani Afrika Tanzania wamedeserve, na sisi tukienda kama Al Hilal Omdurman pale tutakuwa ni sahihi, tuna deserve kwenda kwa sababu tutatoa challenge nzuri na tutapata challenge chanya kwa kile ambacho tunakitaka, sababu kuna Simba na Yanga, kuna Azam ambayo iko bora, kuna vilabu vingine ambavyo vinapambana. Kwa hiyo binafsi ni wapokee na wadau wa michezo wapokee, ni sehemu ya kujifunza. Na ukiangalia kwa leo Simba inaelekea visiwani Zanzibar kuweka kambi ya siku 8. Moja ya michezo miwili itakayocheza, mmoja wapo itacheza na Al Hilal Omdurman. Kwa hiyo Al Hilal Omdurman kwa sababu ni moja ya timu ambazo zipo CAF Champions League zinafika na zinafanyaga vizuri. Kwa hiyo kwenda kufanya nao mchezo wa friend game kabla kuelekea mchezo wa kimataifa dhidi ya Al Ahly ni kipimo sahihi cha klabu ya Simba, sababu Al Hilal Omdurman imeshacheza na Al Ahly ya Misri ikapata matokeo nyumbani kwake, ikaenda kufungwa away. Kwa hiyo ikicheza naye kuna test fulani mwalimu ataipata kimbinu, kimfumo, itawasaidia klabu ya Simba kujiweka pazuri.
Story ambayo sasa hivi ipo kwenye mtandao wa kijamii ni kuhusiana na Pacome Zouzoua kujumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa cha Ivory Coast, mabingwa hawa wa AFCON msimu huu. Unazungumziaje baada ya Pacome kujumuishwa? Kelele zilikuwa nyingi wakati Pacome hakuwa anaitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa.
Zile kelele ndo zimemsaidia. Yaani zile kelele ambazo sisi serikali ilikuwa inapiga, wadau wa mchezo walikuwa wanapiga, ndo zimemsaidia. Kama nakumbuka interview ya Dr. Damas Ndumbaro alifanya wakati anafika Abidjan, Ivory Coast, alikwenda kumtembelea waziri mwenzie ambaye ni waziri mwenye dhamana ya michezo kama wao hosters wa AFCON ya mwaka 2023 ofisini kwake, akamuuliza kwa nini hamjamuita Pacome? Watu wakaanza kutoa negative perception. Unaelewa vizuri? Haikuwa jambo baya kwa waziri kuuliza. Aliuliza kwa sababu yeye ndo waziri wa michezo Tanzania. Pacome anacheza wapi? Tanzania. Kwa alivyouliza akajibiwa kwamba Pacome sisi simfahamu, waziri mwenye dhamana nchini Ivory Coast akasema Pacome simfahamu. Watu ikawa ni story yani. Oh, huyu ni kweli waziri hawezi kujua kila mchezaji katika nchi yake anacheza nchi fulani, hawezi kujua. Unaelewa vizuri? Yes, ni huo ndio ukweli. Kwa hiyo ile ikamsaidia, akaanza kumuuliza kwa nini umuiti mchezaji Pacome ambaye tunaona kwenye ligi yetu anafanya vizuri na nyinyi mbona hamjamuita? Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya kumtengenezea daraja au njia. Ndio hii imemsaidia leo, kumbe okay, kumbe kuna mtu Pacome. Inawezekana wao shirikisho la nchini kwao Ivory Coast walikuwa kweli hawamjui Pacome na wakaanza kumfuatilia kupitia wizara. Okay, kumbe kuna mtu Pacome mchezaji wetu. Kumfuatilia wameona wow, yes, kumbe ni mchezaji mzuri, ngoja tumuite. Kwa hiyo inawezekana lile interview ya waziri, maswali ya Dr. Damas Ndumbaro kwa waziri mwenzio wa Ivory Coast ndio mpelekea leo Pacome unaona amejumuishwa na kikosi cha taifa kinachoenda kucheza mashindano ya FIFA Series. Unaona vizuri? Kwa hiyo ni jambo jema. Kwa hiyo wakati mwingine sisi Watanzania tuache unazi wa Simba na Yanga na tuache ujuaji. Mambo yanapotokea na tukubali ukweli. Kweli waziri alikuwa hamjui Pacome na ilikuwa ni wazi. Utaka waziri aseme kwamba Pacome hajulikana Ivory Coast kwa waziri wa michezo na kati ni uongo. Dr. Damas Ndumbaro PhD holder aweze kudanganya umma kweli? Haiwezekani. Kwa hiyo tuseme imekuwa ni njia nzuri au daraja, mdomo au interview Ya Damas Ndumbaro dhidi ya waziri mwenzio wa michezo kule ndio imepelekea leo hii unaona Pacome kaitwa, na maana zile kelele za wadau na nini, interaction kwa mtandao, kumjadili na shirikisho kule kuhusishwa, kumbe tuna mtu huku ambao ni potential, kumbe ni mzuri, anaweza kaisaidia nchi, basi ndio maana ameitwa. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba ni jambo jema kuona ligi kuu ya Tanzania bara bado inaendelea kuwa ni mchango wa timu za taifa nyingi kutoa wachezaji wakubwa ambao wanakwenda kufanyaje kushiriki kwenye mataifa yao. Unaona Chama ameitwa, Kennedy Wilson Juma leo yuko timu ya taifa, Kibu Dennis yuko jana nilikuwa na mwana bosi wangu ameshatoa Turki pale, wanaelekea kule Abidjan kwa ajili ya mchezo huo mkubwa na national team. Ni jambo la kujivunia kama nchi.
Kwa hiyo umefurahi kuona Pacome yupo timu ya taifa.
Ni jambo la kawaida. Kwa hiyo kuwa sehemu ya timu ya taifa sawa, si ameonekana ni potential, lakini si aliumia juzi hapa. Kwa hiyo anaweza akaenda kaonekana majeruhi, hawezi kufiti, kwa hiyo atarudishwa. Kwa hiyo kama angeenda akiwa fiti angeweza kucheza. Yes, kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo wakati mwingine tusio na mivutano isiyokuwa na faida, mijadala ambayo haina faida kama nchi, tuangalie maslahi mapana ya nchi ya taifa letu. Yes.
Tuzungumzie issue ya Prince Mpumelelo Dube. Simba ni miongoni mwa timu ambazo zimepeleka ofa ya kutaka saini ya Mpumelelo Dube, ikiwemo na Al Hilal huyu ambaye amekuja kuomba kutumikia kucheza kwenye ligi yetu. Lakini mchezaji mwenyewe Dube amegoma kwenda Simba na kwenda Al Hilal. Yeye anataka kuvunja mkataba. Juzi alikuwepo Benjamin Mkapa kushuhudia mchezo wa Azam dhidi ya Young Africans. Hii yote watu wanaanza kujumlisha doti kwamba Dube huenda Yanga ndio timu inamvutia zaidi kuliko timu zote.
Za Cuba nakupa. Ukiingia official Mohamed la Scott Z pale mlifollow pale Instagram page yangu dini wanaweka Prince Mpumelelo Dube anatua Young African. Hizo ndo za Cuba ambazo ni sahihi. Na juzi uwanjani amekuja kwa tiketi ya Young African. Young African wamempa VVIP kumleta uwanjani pale na sio Azam. Na ndio maana akaja. Na wameenda mbali zaidi, wamemkodishia paka mabodyguard. Yaani Yanga wamelipa mabodyguard wa kumlinda. Ndio mara ya kwanza katika historia ya maisha yake kutembea na mabodyguard Prince Mpumelelo Dube juzi kwenye mechi ya Yanga na Azam pale Benjamin Mkapa. Kwa wale mabodyguard wanne, zile mbavu mbili mbele, mbavu mbili nyuma, zile ni kwa ajili ya Yanga waweze kumlinda ili aende aweze kuona mtanange ule wa Dar es Salaam Derby ambao Yanga kwa bahati mbaya akaweza kufungwa na Azam vibaya mno, akafanywa vibaya mno kwa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo binafsi ni kwamba yeye anatua Yanga kwa sababu mapenzi yake yako Yanga. Nishawahi kufanya mawasiliano na agenti wake, akasema ni kweli Simba amepeleka ofa Azam, Al Hilal Omdurman ya Sudan amepeleka ofa Azam, lakini mchezaji mwenyewe mapenzi yake na akili yake yako Yanga Africa. Na kama mimi niwaambie tu viongozi wetu wa Simba, kama mchezaji anataka kwenda Yanga wamwachie aende, sisi tutafute mchezaji mwingine potential mkubwa zaidi yake yeye aje asaidie klabu ya Simba.
Unadhani kwa Yanga hii ukiwaongezea Dube si itakuwa hatari zaidi?
Si ya kawaida tu, mbona ishakuwepo ni Yanga ya Mayele na tukawafunga. Kibu Denis mkandaji kati ya bao mbili. Ishakuwa Yanga ya Mayele, huyo Prince Mpumelelo Dube kwa Mayele anaye mtoe photocopy mara 500. Yaani photocopy mara 500 ndo Mayele huyu kwa Dube.
Na Yanga Gamondi ukafungwa tano.
Kawaida, unaelewa. Kwa hiyo ni kawaida.
Yanga Pacome. Yanga kina Mzize.
Kawaida. Kwa hiyo binafsi niseme kwamba akienda kule sawa, si ya mapenzi yake ameenda kule kwa sababu anavyocheza yeye tip gauge tip shamba, mchezaji kama yule sisi bado tuache kwanza. Prince Mpumelelo Dube akacheza Yanga sio Simba.
Trip nini?
Tip moja garage, tip shamba tip garage. Yaani ni mchezaji ambao kule Azam amekaa miaka mitatu Miaka 4.
Minne.
Lakini ukihesabu mechi ambazo amecheza hazifiki mechi 20 kwa miaka 4. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anatakiwa kufungwa. Kwanza ashtakiwe. Prince Mpumelelo Dube apelekwe mahakamani na klabu ya Azam kwa sababu amekula mshahara bure, amekula mshahara bure na marupurupu mengi bila kufanya kazi. Maana ni mfanyakazi hewa. Mfanyakazi ambaye hafanyi kazi afu analipwa mshahara.
Wenyewe mlimtaka.
Mungu anakataa kwa sababu apelekwe mahakamani akashtakiwe kwa sababu mechi ambazo amecheza akiwa na Azam hazidi 20 kwa miaka 4 kwa sababu tip gauge anajivunja sana. Kumbe lengo lake lilikuwa na Yanga.
Mbona sasa nyinyi mmemtaka mchezaji trip gereji trip shamba?
Tusinoma kwamba tumemtaka tu kwa sababu by the way, lakini binafsi naona mchezaji wa daraja la kawaida sana kuja kucheza klabu ya Simba, klabu namba 5 barani Afrika kwa ubora. Bado ukiniambia Fiston Kalala yeye kuja Simba sawa, nitakwambia big yes, lakini sio Prince Mpumelelo Dube. Ni mchezaji wa kawaida sana.
Dube mchezaji kwa hiyo.
Wa kawaida sana kuja Simba.
Kweli?
Mchezaji ambaye anang'aa mechi moja moja. Baada hapo muone aking'aa leo, baada ya miezi miwili utamuona ameng'aa tena.
Au ndo saki mbichizi?
Kwa sababu mchezaji gani alizani? Simba ina mashindano consistent, mashindano mengi kwa msimu, mashindano 4 mpaka 5. Kwa hiyo binafsi sio mchezaji wa kutumainiwa huyo.
Faisal vipi?
Faila Sufi. Kaka, msimu ujao Faisal tu wa Simba. Msimu ujao huyo anaitwa Fei ila Sufi. Fei Sufi, Fei Toto, Fei Abdalla, Moutinho. Huyo balaa Bodensa amezaliwa kuburudisha watu. Amezaliwa kuwa yani he was born to be entertainer.
He was born to play. Amezaliwa kucheza na inasemekana kule Mnazi Mmoja pale hospitali ya Mnazi Mmoja Unguja. Nasikia kwenye wodi ya wazazi mara baada ya kutolewa leba, nasikia alikutwa ameshika mpira. Yaani amezaliwa ameshika mpira. Faisal maana yake amezaliwa mpira umtii. Yaani mpira ukifika mguuni wa Faisal wanasema ladha mpira zio chini yake. Faisal. Si unaona anachofanya juzi hapa wale ngogo wa kijani. Mpira mkubwa sana ndugu yangu, kawafanya vibaya kwenye eneo la katikati.
Lakini kaomba msamaha.
Kwa sababu alishapita pale mara kwa klabu previously, amepita pale klabuni na wao ndo walimleta mjini. Ni poor class, ni poor form ya mchezaji. Yaani ni mchezaji ambaye ni maturity player. Kwa sababu fikiria walipomnyanyasa kumpa ugali na chumvi kama kondoo, wakampa ugali na sukari kama vile yeye ni ng'ombe wa kisasa wa kizungu, wakamnyanyasa manyanyaso yote, lakini still wakawa wanamzodoa uwanjani, wanamzomea, wanafanyaje, lakini bado kawaadhibu juzi, lakini kaomba msamaha. Professional maturity. Hiyo mchezaji ambaye ni maturity player, ameshakomaa sana. Kwa hiyo nimempa big up kwa kile ambacho amekifanya. Unaelewa? Kaheshimu kwamba wenyewe ndio mmemleta mjini, mmenipa platform kubwa nikajulikana, nikawa Faisal huyu. Unaelewa? Kwa hiyo binafsi nimpe credit kubwa na performance kubwa ambayo amefanya. Mimi binafsi tunajiandaa na mimi akija Faisal Simba nitavaa jezi namba 6 amewekwa mgongoni Faisal Salum kwa heshima yake. Mimi Dr. Mohamed Hamisi.
Shukrani.
Kila la heri. Bado tupige.